Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Ndugu zangu wote, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Ni siku moja, siku ya kwanza ya maombi yetu ya kufunga siku tatu. Tunaenda kuomba maombi ambayo yana majibu. Tunaenda kuomba maombi ambayo Mungu wetu anaenda kututendea. Najua tulikuwa na wakati ambako tulikuwa na maombi ya mara kwa mara ya kufunga, lakini umepita muda mrefu sana. Nimekuwa na mzigo ndani yangu ya kwamba huu mwezi wa 8 tuwe na maombi ya kufunga. Maombi ya kufunga siku tatu. Unafunga siku tatu kutwa, unafunga asubuhi mpaka jioni, kisha unamshukuru Mungu unafungua, na kesho yake tena unaanza maombi asubuhi mpaka jioni, kisha unafungua na siku ya tatu, na Mungu aliye hai kuna kitu anaenda kutenda kwa jinsi ya tofauti sana. Basi rafiki yangu, katika maombi yetu ya leo, siku ya kwanza ya maombi, kipengele cha kwanza, tunaenda kuomba asubuhi hii maombi ya toba. Maombi ya toba ni maombi ambayo baadhi ya watu hayapi kipaumbele, lakini ni maombi muhimu sana, kwa sababu ndio maombi yanayofungua njia, ndio maombi yanayotengeneza kibali, ndio maombi yanayosababisha Mungu akutazame, ndio maombi pekee ambayo unaweza jina lako likafutwa kwenye kitabu cha hukumu likaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Maombi ya toba ndio maombi pekee yanaweza kupelekea jina lako likafutwa kwenye vitabu vya wachawi na waganga, washirikina, wakuu wa anga, wakuu wa giza, wa kila namna. Jina lako likafutwa kwenye madhabahu za giza kwa sababu umeamua kumkimbilia Mungu katika Kristo Yesu. Basi maombi haya ya toba ni ya muhimu sana rafiki yangu. Naomba uyape kipaumbele kwenye maombi yako. Ukisoma Zaburi ile ya 79, Zaburi 79 na ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema, usikumbuke juu yetu maovu ya baba zetu, rehema zako zije kutulaki hima, kwa maana tumedhirika sana. Anasema usikumbuke maovu ya baba zetu, usikumbuke maovu ya baba zetu, rehema zako zije kutulaki. Maana yake ukitaka mambo ya Mungu yaambatane na wewe, basi umwambie Mungu asikumbuke. Na Mungu hatakumbuka dhambi wakati gani? Mungu atakumbuka dhambi pale ambako utatubu. Ukitubu dhambi yako inafutwa. Ukitubu katika Kristo Yesu dhambi yako inafutwa. Sasa Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu alikuwa anasema, Mungu usikumbuke maovu ya baba zetu. Maana yake kuna mabaya yanaweza yakawapata watu kwa sababu ya maovu ya baba zao. Maana yake kuna mabaya yanaweza yakawapata watu kwa sababu ya maovu yao. Sasa anza maombi yako haya kwa toba. Unapokuwa kwenye maombi sifahamu, lakini inawezekana kuna jambo umeng'ang'ana nalo muda mrefu sana. Kumbe sababu ni moja tu, ni kwa sababu ulipita uovu ukapelekea mlango kufunguliwa na mabaya hayo yakaja. Sasa rafiki yangu, hakikisha unaomba maombi ya toba. Maombi ya toba ni maombi ya muhimu sana. Ndio maana tunaanza leo maombi kwa maombi ya toba. Maombi yetu ya kufunga tunaanza kwa maombi ya toba, ili tuwe na kibali mbele za Mungu. Mahali pengine Biblia inasema maombi ya mtu mwenye dhambi ni machukizo kwa Mungu. Kumbe ili maombi yetu yasiwe machukizo kwa Mungu, lazima tuanze na maombi ya toba. Unapotubu kwenye maombi haya, tubia pia vitu ambavyo vimekuwa changamoto kwako. Kama kuna mahitaji yamekuwa magumu kwako, anza na toba, mwambie Mungu nisamee. Nisamee Baba kwa chochote ambacho kimesababisha nisipate kazi. Nisamee Mungu Baba kwa chochote ambacho kimesababisha nisizae kwenye ndoa yangu. Nisamee Mungu Baba kwa chochote ambacho kimechelewesha uponyaji wangu kwa huu ugonjwa. Mwambie Mungu akusamee. Ukiomba toba kwa chanzo utafanikiwa. Kwa nini utubu? Kwa sababu inawezekana Mungu alisema na wewe kabla. Alisema na wewe kabla ukuzingatia. Kwa nini utubu? Inawezekana Mungu alikupa hadi kanuni na njia za kuepuka mabaya ambayo yangekuletea tatizo la sasa, lakini ukuzingatia. Rafiki yangu, unapomwendea Mungu wa mbinguni, anza na toba. Ndio maana neno la Mungu linasema katika Zaburi 79 mstari wa 8 ya kwamba Mungu sikumbuke maovu ya baba zetu. Maana yake ikifika hatua Mungu akumbuki maovu, maana yake mmetubu. Bila kutubu maombi yako yatakumbukwa. Mahali pengine Biblia inasema dhambi yao nimeichora, yani dhambi yao iko mbele za Mungu inafahamika. Ni wakati gani hiyo dhambi itaondoka? Kwa toba. Ukitubu anasema nitasamee uovu wao na dhambi yao sitaikumbuka tena. Rafiki yangu, ni muhimu sana kuanza na maombi ya toba. Yohana Mbatizaji wakati anaanza kufundisha neno la Mungu, maneno yake ya mwanzoni kabisa Yohana Mbatizaji yalikuwa ni pamoja na kuambia watu habari ya toba.
Ukisoma Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 2, neno la Mungu linasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Mathayo sura ya 3 mstari wa 2, kwa sababu hii neno la Mungu liko wazi likisema hivi, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu wa mbinguni umekaribia. Na hata Bwana Yesu alipoanza kuhubiri injili yake katika ile Marko 1 mstari wa 15 anasema tubuni na kuiamini injili kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yohana anawaambia watu tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu anawaambia watu tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Manake kama unahitaji uwe sehemu ya huo ufalme, basi unahitaji kutubu. Ni muhimu sana kuanza na maombi ya toba. Omba toba kwa kila ambacho kimepelekea hilo jambo usilipate kwa wakati. Tatizo sio Mungu, tatizo ni wewe. Ndio maana lazima uanze na toba. Rafiki yangu unayenisikiliza na hata wewe unayenitazama, naomba nikwambie ya kwamba maombi ya toba ni maombi ya muhimu sana. Omba toba, mwambie Mungu wa mbinguni akusamee. Mwambie yule aliyeziumba mbingu na dunia akusamee. Katika siku yetu ya kwanza ya maombi leo, tunaanza na maombi ya toba. Omba toba kwa Mungu wa mbinguni. Mwambie akusamee kwa makosa yako ya kila namna. Mwambie akusamee mahali kokote ambako ulijikwaa. Mwambie akusamee, jina lako aliandike kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Kumbuka pia tuko siku za mwisho. Tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji kumwita Bwana Yesu kila leo. Tunahitaji Mungu atusaidie na majina yetu yaandikwe kwenye kitabu cha uzima. Ni muhimu sana rafiki yangu kuanza na maombi ya toba. Ukisoma Yeremia 14 mstari wa 20, huyu naye alikuwa kwenye toba akisema, E Mungu Baba, tunakiri uovu wa baba zetu, uovu wetu na uovu wa baba zetu. Mbele ya Mungu unapoenda kwa toba, kwanza kiri, kubali. Watu wengi huwa wakubali. Anza kukubali, Mungu Baba, ni kweli mimi ni mwanadamu na nimekosea mbele zako. Nimeshakosea mambo mengi. Nilikosea ikapelekea vifungo kwangu. Nilikosea ikatokea tatizo hili na hili. Ninaomba kwanza unisamee makosa yangu na maovu yangu. Naomba unitakase roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Anza na toba kama Yeremia anavyosema kwamba Mungu, kwako hatuwezi kujificha. Uovu wetu na uovu wa baba zetu unajulikana mbele zako. Hivyo tunaomba utusamee sisi, tusamee Baba kwa maovu yetu na maovu ya baba zetu. Maombi ya toba ni maombi ya muhimu sana. Daudi yeye katika Zaburi ile 51 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, E Mungu ni rehemu sawasawa na fadhili zako. E Mungu ni rehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Huyu ni alikuwa anakubali kwamba Mungu unioshe kabisa uovu wangu, nitakase dhambi zangu. Anatamani awe safi kiroho. Ndio maana anasema Mungu unioshe kabisa dhambi zangu, unitakase dhambi zangu, unitakase mwili wangu. Alikuwa anaomba toba, anaomba utakaso wa Mungu. Ni muhimu sana kuomba toba rafiki yangu. Kama unahitaji neema ya Mungu wa mbinguni, basi ni muhimu sana kuanza na toba. Toba ni ya muhimu sana. Toba ni ya muhimu sana. Maombi yetu ya mwanzo ni maombi ya kutubu. Mwambie Mungu akusamee dhambi, mwambie Mungu akusamee maovu. Nami nitaomba maombi haya machache, lakini lengo langu nimekufundisha wewe uombe zaidi. Mwambie Mungu akusamee dhambi zote, maovu yote na makosa yote. Omba toba mbele za Mungu aliye hai. Omba toba mbele za Mungu aliye hai kama unahitaji matokeo makubwa kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Nimekufundisha kwa dakika hizi 9. Na sasa nami nataka niombe maombi machache, lakini lengo langu nimekufundisha ili uone umuhimu wa kutubu. Hivyo omba toba mbele za Mungu wa mbinguni, atakusamehe, atakusamehe, atakusamehe dhambi zako zote, atakusamehe dhambi zako zote, atakusamehe. Omba toba, atakusamehe. Kama hujampokea Yesu Kristo, mpokee leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Omba toba na utakuwa na kibali cha Mungu. Omba toba, utafanya jambo jema sana. Nami naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu uliye hai, niko mbele zako Mungu Baba, ninaomba unisamee. Naomba unisamee dhambi zangu zote, maovu yangu yote na makosa yangu yote. Naomba e Bwana umsamee rafiki yangu huyu niliye naye kwenye maombi haya. E Mungu, asante kwa sababu umempa neema na kibali cha kufunga, umempa neema na kibali cha kuomba. Naomba ukamsaidie Bwana, naomba ukamsamee dhambi mahali kokote ambako ameshindwa kupokea hitaji la moyo wake kwa sababu kulikuwa na dhambi.
Kwa sababu kulikuwa na kikwazo cha dhambi. Baba, ninatubu kwa ajili yake, naomba ukamsamehe, naomba ukamsamehe dhambi zote, maovu yote na makosa yote. Takasa roho yake, nafsi yake na mwili wake. Namwombea neema yako e Mungu, namwombea nguvu zako e Bwana. Kamkumbuke kwenye maombi yake, kamkumbuke Baba anapoomba toba, kamsamehe Mungu wa utukufu. Musa alisema Baba, kama wakiwa hata ugenini na huko utumwani wakakuita Mungu utawasikia. Baba Mungu, wakumbuke rafiki zangu hawa, mkumbuke huyu anayepitia kwenye hatua mbalimbali za maisha yake. Anaanza na toba kwenye maombi haya kwa sababu anataka kuone wewe uliyeziumba mbingu na dunia. Bwana Yesu, kamkumbuke mtu huyu. Bwana Yesu, kamkumbuke mtu huyu. Bwana Yesu, kamkumbuke mtu huyu. Ninamwombea neema yako, ninamwombea neema yako. Kamsamehe hiyo dhambi, dhambi iliyoleta mabaya kwake, dhambi iliyofungulia laana, dhambi iliyofungulia makosa, dhambi iliyofungulia mambo mengi mabaya kwenye maisha yake, dhambi iliyofungulia kifungo. Ninatubu mbele zako Mungu Baba kwa ajili yangu na kwa ajili yake. Naomba ukamsamehe Baba. Niko mahali hapa kama kuhani wako, ninamleta mtu huyu Baba nikitubu. Naomba ukamsamehe dhambi, naomba ukamsamehe maovu, naomba ukamtakase roho, nafsi na mwili wake. E Mungu Baba, namkabidhi mikononi mwako, kama vile ambavyo Yeremia aliomba, anasema tunakiri uovu wetu na uovu wa baba zetu. Mungu Baba, naomba ukamsamehe dhambi zake Baba, anazifahamu. Yuhitaji neema yako Bwana, anahitaji neema yako Baba. Kamkumbuke, kamkumbuke, kampe neema na uzima e Bwana. Niko mbele zako, ninakusihi kwa ajili yake Baba. Samee watoto wake, samee uzao wake, samee maisha yake, samee ndoa yake, samee misingi mibaya ya kila namna, misingi mibaya iliyojipenyeza kwenye maisha yake. Ninamwombea rehema mbele zako leo Baba. Kumbuka Baba, anapotubu Baba msaidie, anapoomba toba mbele zako msamee, msamee Baba, msamee Baba hasira iliyokuwa imewaka juu yake e Bwana. Nakusihi Mungu wangu wa mbinguni isiwake juu yake. Kamsamee na kumpa mwanzo mpya, kamsamee na kumpa neema mpya, kamsamee na kumsaidia Bwana. Nguvu zako zikamfunike Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na mkabidhi mikononi mwako, naomba ukamsaidie, naomba ukamlinde, naomba ukamtetee, naomba ukamsamee, msaidie Bwana katika maombi yake. Nami nisaidie, nijaze nguvu zako Baba, mjaze nguvu zako mtu huyu akiwa amefunga, akiwa kwenye maombi. Anakuhitaji Yesu, anakuhitaji Yesu, anakuhitaji Yesu, anakuhitaji Yesu. Baba, kamkumbuke, kamsaidie, kampe neema na uzima e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Msamee dhambi kama ulivyosema kwenye neno lako kwamba nitasamee dhambi yao, wala makosa yao, wala maovu yao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Kama vile ambavyo dhambi unaweza ukaitenga kama vile mashariki na magharibi. Mungu Baba, kamtenge na dhambi mtu huyu. Ninatubu kwa ajili yake, nikimwombea rehema, nikimwombea msamaha, nikimwombea neema yako. Msaidie e Bwana wa mabwana na Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Rafiki yangu, endelea na maombi. Omba toba, tubu kwanza kwa ajili ya kile ambacho kilizuia kufanikiwa kwenye maisha yako. Katika jambo lolote ambalo umeona limeshindikana, manake tanguliza toba. Toba ni ufunguo mkubwa unaoleta ushindi kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Tunaendelea na maombi. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu akupe hiyo nafasi ya kuomba, akupe hiyo neema ya kuomba. Mungu akubariki na akutendee mema. Mungu akukumbuke na akutendee mema. Mungu akubariki sana. Majina yangu ni Peter Michael Mabula, ni mtenda kazi kwenye shamba la Bwana Yesu. Endelea kuomba, kisha tukutane baadaye kwa awamu ya pili ya maombi. Mungu akubariki na akulinde. Amen, amen.